Na wewe ulinisikia redioni?
Ndio.
Redioni tu.
Ndio, redioni.
Unajua nini naona baba?
Ndio.
Una mke?
Ndio mtumishi.
Iko wapi? Ulikuja naye?
Hapana, sijaja naye.
Ujaja na mke wako?
Ndio.
Ha?
Ndio.
Hivi unajua umerogwa sana. Wewe brazo umerogwa, wewe ulizaliwa na nyota ya utajiri.
Ni kweli mtumishi.
Na wewe ni tajiri, lakini tajiri aliyerogwa.
Ni kweli.
Unanisikia?
Ni kweli.
Ha?
Ni kweli.
Umewahi miliki nyumba, kweli uongo?
Ni kweli.
Umewahi miliki gari, kweli uongo?
Ni kweli.
Umewahi miliki shamba, kweli uongo?
Ni vingi tu.
Vingi tu.
Ndio.
Lakini kwa taarifa yako, eh?
Ndio. Ndio.
Siku chache ziko mbele, hazizidi siku 20. Siku chache ziko mbele, shetani anapanga ufilisike, uwe maskini, upoteze kila kitu, ubaki na nguo tu na mke na watoto. Maana ninaona askari wanazunguka nyumba yako.
Ni kweli mtume.
Ni kweli? Kwa nini?
Nimepewa siku 14 kufilisiwa mali zangu zote.
Amepewa siku ngapi kufilisiwa mali yake yote? Umepewa siku 14 kufilisiwa mali yako yote.
Ndio mtume.
My God. Sikia, kuna vitu naona. Kuna vitu naona. Kuna vitu naona na hii kitu naijua peke yako. Acha nikufungue macho.
Ndiyo mtume.
Familia yenu ina shida.
Ndio mtume.
Watu wana chuki na wewe.
Ni kweli mtume.
Una habari hiyo ama huna habari?
Nina habari hiyo mtume.
Una habari?
Ndio.
Uchawi unaokuroga wewe ni familia yenu. Wanakuchukia kwamba wewe una pesa na wawape hela.
Ni kweli mtume.
Na wamekuendea kwa mganga mmoja wa kienyeji anaitwa Saidi. Mganga ule Saidi amechukua picha yako. Hiyo picha unavaa t-shirt nyeupe na suruali ya jeans na viatu vya sports.
Ni kweli mtume.
Unakumbuka hiyo picha?
Ndio naikumbuka.
Hiyo picha iko kwa mganga anaitwa Saidi. Hii vitu unavijua peke yako, hujamwambia hata mtu mmoja. Huyu mtu amechukua hii picha akakata sehemu ya mfuko, akakata sehemu ya mfuko, akakata sehemu ya mfuko, na akasema natoboa mifuko yako yote, utakufa maskini ukioza. Na hiki ndio kitu akakutupia jini. Unakuwa unasikia vitu vinatembea ndani ya mwili wako, unakuwa unasikia kama unataka kuchanganyikiwa. Ni kweli uongo?
Ni kweli mtume.
Na haya maneno niko nakwambia, baada ya hawa watu kuja kuchukua vitu vyako, watakapokuja kuchukua vitu vyako, utapewa zingine siku 14 za wewe kuwa kichaa kwa mwenda wazimu barabarani. Na familia yenu ndio wanakufanya hivi. Kuna watu wawili ndani ya familia yako, ndani ya jamaa yako. Wale watu wawili wana malengo mabaya sana juu yako, wanataka waone ukifilisika. Na wewe umeshaangalia utafanya nini, uelewe ufanye nini, uelewe uende wapi, uelewe chochote cha kufanya. Nakuuliza, benki wanakudai pesa ngapi? Maana naona sio hela ndogo.
Milioni 22.
Milioni 22.
Ndio mtume.
Ni vitu gani huko navyo unahofia wasio? Maana mimi niko naona nyumba, naona viwanja, naona hata mashini. Ni vitu gani hivi?
Mtumishi, nina mali kama milioni 300.
Una mali ya milioni 300.
300, 200 mpaka 300. Ndio.
Miongoni mwa hiyo mali kuna nini na nini?
Nina nyumba 4, nina kiwanda cha kutengeneza chakula cha mifugo na nina gari.
Na una gari?
Na shamba eka 10.
Wapi?
Kisarawe.
Kisarawe.
Ndio.
Huyu ndugu sasa anahitaji vitu vitatu: maombi na ushauri na usaidizi. Kiwanda chote kile cha kwako wewe na kinazaa mpaka sasa hivi.
Ndio, complete. Ndio. Ndio.
What kind of a problem is this? Sasa hapa ndio unaona sasa kama uchawi huko Tanzania. Maana kenye niko naona saa hii, mtoto anatumwa pale kwenye kiwanda, anachukua udongo, anatumwa chini ya gari, anachukua udongo, anapelekea mtu. Mbele ya mlango pia naona anachukua udongo, anapelekea mtu. Wanafanya uchawi, na ndio chanzo cha kufilisiwa cha huyu na pepo aliyomtupia, ili watu wawe na muwazia mabaya tu. Akienda popote pale kuomba msaada wanamwazia mabaya tu. Ndio roho iko natembea nayo. In the name of Jesus.
Mata mali ya huyu mwanaume leo, nasema achia mali yake, achia mali yake.
Siwezi.
Kwa nini? We ni nani?
Mimi ni mkuu wa mizimu kutoka kwao.
We ni mkuu wa mizimu kutoka kwao.
Ndio.
Unataka nini?
Sitaki afanikiwe.
Utaki afanikiwe?
Ndio.
Kwa nini umemfunga?
Hakuna kwao mwenye mafanikio kama yeye. Sitaki afanikiwe.
Kwa nini?
Sio kawaida yao kufanikiwa hawa. Nataka arudi chini.
Unataka arudi chini.
Atupigie magoti.
Umeharibu nini na nini?
Kila kitu nimeharibu.
Kila kitu umeharibu.
Amepata milioni 600. Nimeharibu. Na sasa hivi naharibu kila kitu.
Unaharibu kila kitu.
Ndio.
Wewe ni mzimu mkuu.
Ndio mkuu.
Mko wangapi? Mko wangapi?
Kwa sasa niko peke yangu, wengine wamekimbia.
Wengine wamekimbia.
Kulikuwa kuna vijini vingi. Vimenikimbia, nimebaki mimi.
Unanijua mimi?
Kwani wewe nani?
Mimi naitwa kiboko cha wachawi.
Mimi ni mzimu. Mimi ni mkubwa wa mizimu.
Wewe ni mkubwa wa mizimu?
Ndio. Ndio.
Nani alikufanya kuwa mkubwa wa mizimu?
Mimi ndo mkuu wa mizimu.
Nani alikufanya kuwa mkuu wa mizimu? Nani alikufanya kuwa mkuu wa mizimu?
Mimi natembea kwenye familia yao. Ndio.
Unanijua mimi?
Wewe ni nani?
Mimi ninaitwa Nabii Elisha, kiboko cha wachawi.
Unataka nini?
Namtaka huyu na ninataka mali yake.
Unataka nini kwangu?
Na kutaka umwache, uachie mali yake yote.
Labda. Labda.
Leo ndiyo starehe yako ya mwisho na dakika yako ya mwisho ya kumtesa. Ondoka sasa, tafuta njia. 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 Kwa jina la Yesu, usimtese tena huyo. Damu ya Yesu imemtetea. Ninamrudisha kuwa tajiri. Mali yake nairudisha. Nyumba yake haitachukuliwa na benki. Gari lake halitachukuliwa na benki. Kila kitu chake hakitachukuliwa na benki. Kwa jina la Yesu.